Hello watu wangu wa nguvu, ukisikia hiyo sauti ni mambo mageni yameweza kudrop down. Catherine Gaki mamake late Brenda Kawira aliweza kushare reason at why family wanadoubt kwamba mtoto wao aliweza kujiua kwa kucommit suicide. Brenda Kawira aliripotiwa kufariki mwezi jana 21st February 2023 before Jeff Mwathi kwa kuanguka kwa kutoka ghorofa la nne kwa jengo ambalo walikuwa na share na her boyfriend DJ Della in Gumba Estate. Mamake mzazi alidokeza kwamba kwa interview in Citizen TV, Brenda Kawira hapo awali alidokeza kwamba mambo hayakuwa shwari kati yao yake na Della, na alisema kwamba angewaeleza mambo yote yaliyokuwa yakiendelea wakati angefika kwao Tharaka Nithi. Sistake pia Bridget Gacheri alisema kwamba statement ambazo DJ Della alimpa wakati fulani zilikuwa tofauti na yenye alipea polisi. At first, she said Brenda jumped off the balcony after an altercation with him. Then he later told me that she tried to climb down the balcony after she saw one of their neighbors successfully do so previously. Wala wazazi wake walipofika kuangalia, walipofika katika stesheni ya Kasarani, hapo walikuwa sha conclude kwamba Brenda Kawira alikuwa sha ajitoa mwanga kwa commit suicide, kitu ambacho wazazi wake walitupilia mbali kwa kuwa polisi waliweza kuharakisha ku make their final conclusion bila hata kuenda kufanya uchunguzi mwafaka kujua chanzo cha kifo chake Brenda Kawira. Na sister yake aliweza kudokeza kwamba polisi waliweza kudorora kwa kufanya jengo ambalo waliweza kufarikia Brenda, hawakuweza kutia hali ya kufanya uchunguzi huko, na wakaweza kumruhusu DJ Della kurudi huko na kuishi, na hilo jengo lilikuwa crime zone ambayo ingeweza kuchungwa, uchunguzi ufanywe zaidi. Na pia aliweza kudokeza kwamba hiyo jumba dirisha za vioo zilikuwa zimepasuka na damu ilikuwa imetapakaa kwenye ukuta. Inamaanisha huyu mwanadada hakuweza kujirusha, ni kama kulikuwa na vita kati yake na Brenda, ndio ndiposa kukaelekea hivi kifo chake na akaweza kutupwa, ndio ikaweza kusemekana ni suicide. Tuomba huyu msichana apate haki yake.